Mwaka jana tulianza, huu mwaka wa pili, basi inshallah kila mwaka itazidi kuwa kubwa. Kwa niaba ya MC ambaye amenikabidhi kipaza sauti hichi, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania Kata ya Manzese, hii ni shughuli yetu leo. Kwa hiyo wacha nichukue ratiba hapa kwa MC, nitaendelea nini kinafuata. Sallallahu ala Muhammad. Tunasomewa mlango wa kwanza na Kadiria Pazi. Kadiria Pazi mlango wa kwanza. Sallallahu ala Muhammad. Msomaji karibu. Anakuja hapa ama?
Maiki achukue na Muhammad. Allahumma salli wa yusallim wa yubarik alayhi. Aljannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik
Tuna ugeni mkubwa, tuna ugeni mkubwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nuru yake saizi ipo ndani ya viwanja hivi. Kwa hiyo kama kuna watu wako nyumbani wanasubiria, watumieni message, waambie Bwana Mtume anang'ara, Bwana Mtume yuko Manzese, aswaliwe Bwana Mtume Muhammad. Tunasomewa mlango wa tatu, mlango wa pili Nabii Mariam kutoka Manzese.
إلى أن عاد الله تعالى إلى الحرم المحترم فحماهما. ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لوي بن غالب بن فهر واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القريشية. وما فوقه كناني كما جنح إليه كثير وارتضى. ابن مالك ابن النضر ابن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من آد البدن إلى الرحاب الحرمية. وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى.
Muhammad. Baada ya mlango wa pili, kasida Nyota Buguruni, kasida Nyota Buguruni. Kiwa nipeleka microphone pale. Sallallahu ala Muhammad.
Imani mtume mwema mwema sana.
Binti Sheikh, karibu tusomee mlango wa tatu. Sallallahu ala Muhammad.
ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه، نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى. ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية.
Naomba tunyamaze kimya kwa khushui mkubwa, tusikilize maneno mazuri, tusikilize mafundisho kutoka kwa mama yetu. Mimi napenda kumuita mwalimu Ukhti Ubaida, karibu sana. Bwana Manzese na wageni wanakusubiri. Sallallahu ala Muhammad. Utulivu wa Manzese, utulivu, utulivu.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu ilmu na ahali wa ilmu, kama kina Sheikh Kione, kina Sheikh Pazi. Mwenyezi Mungu amesifu ilmu, lakini vile vile amewasifu ahali wa ilmu. Wahatha ibadahu ala alilmi, akawahimiza waja wake wote kutafuta ilmu ili kuweza kupata matunda ya kuishi katika dunia na katika akhira. Falilmu min afdali al-a'mali saliha, ilmu ni katika amali iliyo bora katika amali njema. Amali zozote njema utakazofanya kama huna ilmu bado hujafanya amali njema. Hata ukiswali kama huna ilmu waweza kuswali bila udhu. Wa huwa min ajalli alibadati, kwa hiyo ndio tukufu ya ibada ya ilmu. Liannahu naw'un min aljihadi fi sabilillah, kwa sababu ilmu ni namna ya jihadi, kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ilmu ni namna ya jihadi katika nini? Ilmu ni namna ya jihadi katika kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa dalilu fadli ilmi qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi surati Zumar, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Dalili ya kwamba ilmu ni kitu bora, Qur'ani imetueleza katika surati Zumar, qul, Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, waambie, hebu waulize, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, je, wanakuwa sawa wale wenye kujua na wanakuwa sawa na wale wasiojua? Jawabu ni kwamba hawawezi kuwa sawa. Hawezi kuwa sawa mtu mwenye kufahamu na asiyofahamu. Lazima mwenye kufahamu. Rajulin min bani Israili, katika mtu mmoja wa Israeli, kutila 99 nafsa, aliwaua watu 99, akataka tauba, akaambiwa ende, fadulla ala rajulin abid, akenda akafahamishwa kwa mtu mcha Mungu, lakini alifanya ibada pasi na kuwa na ilmu. Alivyoeleza kwamba mimi madhambi yangu nimeua watu 99, basi alipofika pale yule akaambia mimi nataka tauba, akaambia hamna toba, kamuua 99 hamna toba. Ona pasi na kuwa na ilmu hiyo, tayari kashamwambia kwamba huna tauba. Akamuua naye akaondoka, maana kashapagawa, kashafanya makosa, atakaingia katika tauba, anakuja kutafuta kwako we fatwa, unamwambia hana tauba, basi bora akumalize, kama kuingia motoni basi kuingia wengi. Basi thumma dhahaba, kisha akaondoka, akafahamishwa kwa mwana wa chuoni Ambao kwamba yuna ilmu, pamoja na kuwa watu 99 akamweka vizuri kabisa, akenda akamweka sawa, akajikuta kwamba mimi nina tauba, kumbe akatubia. Sasa kutokuwa na ilmu saa nyingine kuna kupelekea kutoa fatwa usioitambua. Hata kama mtu kaogelea pombe, hata kama mtu kaogelea zina, unatakiwa umweke sawa ili arudi katika njia ya kunyooka, umuokoe wewe, uokoe na Uislamu. Lakini kwa kutokuwa na ilmu unaweza kumpoteza mtu. Hana tauba, kafanya madhambi gani? Hata mtu Mwenyezi Mungu akasema akinijia na madhambi yaliyojaa mbingu na ardhi, lakini akitaka kwamba natubia sasa, basi Mwenyezi Mungu ataikubali toba yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika kitabu chake kitukufu Qur'ani kuthibitisha maneno ninayozungumza. Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Hiyo ni aya haikanushiki. Maana mtu ukanusha hadithi ukasema labda hii si sahihi, lakini ukikanusha aya unartadi, si Muislamu kabisa. Mwenyezi Mungu ndani ya aya anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini ni Waislamu, mmeamini katika Uislamu lakini mpo vilabuni. Tumeelewana vizuri? Tusikilizaneni. Mwenyezi Mungu anambia tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyotakata, murudi huko mnakoacha. Asa rabbukum, kwa huko kutubia kwenu, hakika Mola wenu an yukaffira ankum, atakusameheni nyinyi sayiatukum, madhambi yenu, wa yudkhilukum jannatin, baada ya kusameheni atakutieni katika pepo yake, tajiri min tahtiha al-anhar, inaopita chini yake mito. Maana badala ya kusamehe sio atawaacha nje ya pepo, hata na pombe zenu mzokunywa na zina zenu, lakini mmerudi, basi mtakutieni katika pepo. Sasa naambie mtu aliyokuwa hana ilmu, si atakuja mwambia wewe huna tauba tena, akampoteza zaidi. Maana kama huna ilmu utampoteza zaidi. Sasa badala ya kumuongoa utakwenda kumpoteza zaidi. Ndio tulionao sasa. Ukimwona mtu kati ya ushungi, leo hii ndio kati ya ushungi. Yule si alikuwa mtu wa vibukta yule? Ndio alikuwa mtu wa vibukta, lakini kashaacha. Hivi vitu havifai. Mtu akishatoka ulevini, akitoka kwenye matatizo ya asi, akiingia katika tauba, hutakiwi kumdiskasi wala kukumbusha. Mwache akae mstari. Uislamu ndio alifonalisha. Sasa utamueleza hakuna tauba, umuingize katika mahali pabaya. Sasa kuhakikisha hilo, aya ni hiyo, lakini pia katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, dakhala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliingia kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama wa huwa yabki. Hii ni hadithi ya Mtume. Sayyidina Umar akawa analia kilio kikubwa. Faqala, Mtume akasema, ma yubkika ya Umar, kitu gani unacholia ewe Umar? Hebu niambie walia nini? Akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna fil babi shaban waqad ahraqa fuadi bibukai, katika mlango wako ya Rasulullah kuna kijana lakini analia kiasi ambacho kwamba kile kifua kimeungua kwa machozi. Analia machozi mpaka kifua kimeungua. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, adkhilhu fi, mtie huyo ndani, mwambie aingie ndani kwangu. Basi yule kijana, fa adkhalahu Umar, Sayyiduna Umar kweli akamuingiza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule kijana, an bukaihi, juu ya kilio, unalia nini kijana wewe? Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule kijana akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, abkani dhunubi kathira, nalizwa na madhambi mengi niliyoyafanya ya Rasulullah, nimefanya madhambi mengi sana.
Wa khiftu jabbarin ghadbani alayya, na namuogopa Mwenyezi Mungu kunighadhibikia. Nimefanya mzigo wa madhambi, namuogopa Mwenyezi Mungu kunighadhibikia. Fanya madhambi mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, aashakta billahi shay'a, katika madhambi uliofanya umemshirikisha Mwenyezi Mungu kitu? Qala, akasema la, sikumshirikisha, bado nakubali Uislamu ni dini ya haki, na mkubali Mwenyezi Mungu yupo. Akamuuliza tena Mtume, akatalta nafsan bighairi haqi? Lillahi alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at. Nahmaduhu ta'ala wa nashkuruhu wa natubu ilayhi wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi wal khataya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa moyo mkunjufu kabisa na washukuru kina mama wa JUWAKITA kata hii ya Manzese, mwenyekiti, wageni wetu wa serikali mbalimbali, maukti, wasomi wana madrasa kwa kuhudhuria katika hafla yenye mahaba makubwa na mapenzi makubwa kwa ajili ya kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naipongeza meza kuu, viongozi wetu katika hali ya ubaridi hii, hali ya mapumziko, lakini kwa sema hata kwa ajili ya mapenzi na mahaba ya Waislamu wenzetu, ndugu zetu na mapenzi ya Mtume, tujitoe twende. Kama alivyozungumza MC, leo ni siku ya wana Manzese. Hata mhadhiri leo ni mtu wa Manzese.
Mashallah. Mashallah.
Madrasa ya Pazi Kione na Shafii Rushduddin al-Islamia, na sisi tumetoka Rushduddin al-Islamia ndio tumesoma pale.
Mashallah.
Wakati wa almarhum Mwalimu Rashid yuko pale, tukapata kasta nyingi ili kuweza kujua kwamba Shafii Rushduddin, wale wa Rushduddin watakuwa na kumbukumbu za nyuma waliokuwa umri kama wangu. Tulikuwa na kasida moja ikiitwa Shafii Rushdi Dini Dini Islami. Lazima tukaenda mahali tu Shafii Rushdi Dini Dini Islami. Shafii manake ni uombozi na uongozi wa uongofu wa dini ya Kiislamu. Madrasa hii tumesoma pale mpaka tukahitimu, na almarhum Mwenyezi Mungu amrahamu aliko Mwalimu Rashid na maustadhi wengi ambao wametawanyika katika madrasa mbalimbali. Kwa hiyo leo ni siku ya wana Manzese. Leo hata ukhti muhadhiri leo ni mtoto wa Manzese sallallahu alayhi wasallama. Kwa Manzese imetoa vyombo vikubwa, sio vitu vya kuchezea. Laqad madaha Allahu subhanahu wa ta'ala alilmu wa ahlihi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesifu ilmu na ahli wa ilmu, kama kina Sheikh Kione, kina Sheikh Pazi. Mwenyezi Mungu amewasifu, amesifu ilmu, lakini vile vile amewasifu ahli wa ilmu. Wahatha ibadahu ala alilmi, akawahimiza waja wake wote kutafuta ilmu ili kuweza kupata matunda ya kuishi katika dunia na katika akhira. Falilmu min afdali al-a'mali saliha, ilmu ni katika amali iliyo bora katika amali njema. Amali zozote njema utakazofanya kama huna ilmu bado hujafanya amali njema. Hata ukiswali kama huna ilmu waweza kuswali bila udhu. Wa huwa min ajalli alibadati, kwa hiyo ndio tukufu ya ibada ya ilmu.
Liannahu naw'un min aljihadi fi sabilillah, kwa sababu ilmu ni namna ya jihadi, kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ilmu ni namna ya jihadi katika nini? Ilmu ni namna ya jihadi katika kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa dalilu fadli ilmi qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi surati Zumar, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Dalili ya kwamba ilmu ni kitu bora, Qur'ani imetueleza katika surati Zumar, qul, Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, waambie, hebu waulize, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, je, wanakuwa sawa wale wenye kujua na wanakuwa sawa na wale wasiojua? Jawabu ni kwamba hawawezi kuwa sawa. Hawezi kuwa sawa mtu mwenye kufahamu na asiyofahamu. Lazima mwenye kufahamu. Rajulin min bani Israili, katika mtu mmoja wa Israeli, kutila 99 nafsa, aliwaua watu 99, akataka tauba, akaambiwa ende, fadulla ala rajulin abid, akenda akafahamishwa kwa mtu mcha Mungu, lakini alifanya ibada pasi na kuwa na ilmu. Alivyoeleza kwamba mimi madhambi yangu nimeua watu 99, basi alipofika pale yule akaambia mimi nataka tauba, akaambia hamna toba, kamuua 99 hamna toba. Ona pasi na kuwa na ilmu hiyo, tayari kashamwambia kwamba huna tauba. Akamuua naye akaondoka, maana kashapagawa, kashafanya makosa, atakaingia katika tauba, anakuja kutafuta kwako we fatwa, unamwambia hana tauba, basi bora akumalize, kama kuingia motoni basi kuingia wengi. Basi thumma dhahaba, kisha akaondoka, akafahamishwa kwa mwana wa chuoni ambao kwamba yuna ilmu, pamoja na kuwa watu 99, akamweka vizuri kabisa, akenda akamweka sawa, akajikuta kwamba mimi nina tauba, kumbe akatubia. Sasa kutokuwa na ilmu saa nyingine kuna kupelekea kutoa fatwa usioitambua. Hata kama mtu kaogelea pombe, hata kama mtu kaogelea zina, unatakiwa umweke sawa ili arudi katika njia ya kunyooka, umuokoe wewe, uokoe na Uislamu. Lakini kwa kutokuwa na ilmu unaweza kumpoteza mtu. Hana tauba, kafanya madhambi gani? Hata mtu Mwenyezi Mungu akisema akinijia na madhambi yaliyojaa mbingu na ardhi, lakini akitaka kwamba natubia sasa, basi Mwenyezi Mungu ataikubali toba yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika kitabu chake kitukufu Qur'ani kuthibitisha maneno ninayozungumza. Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Hiyo ni aya haikanushiki. Maana mtu ukanusha hadithi ukasema labda hii si sahihi, lakini ukikanusha aya unartadi, si Muislamu kabisa. Mwenyezi Mungu ndani ya aya anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini ni Waislamu, mmeamini katika Uislamu lakini mpo vilabuni. Tumeelewana vizuri? Tusikilizaneni. Mwenyezi Mungu anambia tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyotakata, murudi huko mnakoacha. Asa rabbukum, kwa huko kutubia kwenu, hakika Mola wenu an yukaffira ankum, atakusameheni nyinyi sayiatukum, madhambi yenu, wa yudkhilukum jannatin, baada ya kusameheni atakutieni katika pepo yake, tajiri min tahtiha al-anhar, inaopita chini yake mito. Maana badala ya kusamehe sio atawaacha nje ya pepo, hata na pombe zenu mzokunywa na zina zenu, lakini mmerudi, basi mtakutieni katika pepo. Sasa naambie mtu aliyokuwa hana ilmu, si atakuja mwambia wewe huna tauba tena, akampoteza zaidi. Maana kama huna ilmu utampoteza zaidi. Sasa badala ya kumuongoa utakwenda kumpoteza zaidi. Ndio tulionao sasa. Ukimwona mtu kati ya ushungi, leo hii ndio kati ya ushungi. Yule si alikuwa mtu wa vibukta yule? Ndio alikuwa mtu wa vibukta, lakini kashaacha.
Hivi vitu havifai. Mtu akishatoka ulevini, akitoka kwenye matatizo ya uasi, akiingia katika tauba, hutakiwi kumdiskasi wala kukumbusha, mwache akae mstari. Uislamu ndio alifananisha.
Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania JUWAKITA kata ya Manzese wilaya ya Ubungo. Risala. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza hatuna budi kukushukuru sana kwa kuweza kupokea wito wetu wa kuja kwenye maulidi yetu hii ya leo na kuwa mgeni rasmi. Awali ya yote tunakupongeza sana kwa kuchaguliwa kwako kuwa mwenyekiti wa UWT wa mkoa. Tuna imani nawe sana kuwa mkoa pamoja na wanachama wote kwa ujumla utawatendea haki, na tunaamini kuwa imani yako ya dini utakuwa mama hasa mwenye kuwalea watoto wako kimaadili. Kabla ya maulidi yetu hii ya leo, tumeanza tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2022. Tulikuwa na mashindano ya Qur'ani kwa watoto wetu kwa juzuu moja washindi watatu, juzuu mbili washindi watatu na juzuu tatu washindi watatu. Na washindi hao wote tuliwapa zawadi. Pamoja na sisi wenyewe, mwenyekiti wa baraza la BAKWATA na jopo lake walikuwa wasimamizi wakuu kwenye zoezi hilo kwenye viwanja hivi vya shule ya msingi Ukombozi. Na tarehe 24 mwezi wa 12 2022 tulikuwa na zoezi la kuchangia damu kwa wagonjwa wenye uhitaji. Zoezi lililosimamiwa na hospitali yetu ya Sinza kwenye viwanja vya Bakhresa Manzese. Na leo hii ndio tunakamilisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na zoezi la tatu ilikuwa kuwakatia bima watoto mayatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu wanaoishi ndani ya kata yetu ya Manzese. Kutokana na zoezi letu na mashindano ya Qur'an, watoto walijitokeza kwa wingi tofauti na makisio ambayo tumeyaweka, limetugharimu na kupunguza mfuko wa bima. Hivyo sisi tuna pesa za bima za watoto watano tu badala ya 20. Hivyo basi, mheshimiwa, tunaomba utufanyie harambee ili tumalizie zoezi letu. Ndugu mgeni rasmi, uongozi wa JUWAKITA umechaguliwa mwezi wa 4 2021 na mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya Ubungo Bi Zainabu Haesha ambaye kwa hivi sasa amejiuzuru. Lakini tunashukuru sana kwani mwenyekiti aliyechaguliwa hivi sasa tunashirikiana naye vizuri. Ndani ya kata hii ya Manzese yenye mitaa 10 ya kiserikali tuna misikiti 14. Kauli ya kwanza viongozi hao ilikuwa ni kupita misikiti na madrasa ya kina mama ili kuwaelezea kazi na majukumu ya JUWAKITA. Kina mama walituelewa vizuri na kuunda uongozi wao madrasa na misikiti. Viongozi hao walishirikiana na imamu wao na baadhi ya walimu wao madrasa ndio waliotukusanyia kina mama waliojiunga na JUWAKITA. Ushirikiano na viongozi wa chama na serikali. JUWAKITA kata ya Manzese ina ushirikiano mzuri na viongozi wa chama na jumuiya zake pamoja na serikali. Mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam Bi Mariam Mtambo alipofika kuzindua JUWAKITA kata ya Manzese tarehe 10 mwezi Mei 2021, tulikuwa na viongozi wawili wa chama na serikali ambao ni Bi Hanifa Bakari Mkunda ambaye ni katibu wa siasa na uenezi wa tawi la Mwembeni na Biodo Ramadhani Mbaga mwenyekiti wa serikali, Biodo Ramadhani Kambaga mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chakula Bora, na watatu ni Bi Aswira Ramadhani Jumbe ambaye ndio mwenyekiti wa tawi la Midizini ambaye ni mwenyekiti wa msikiti wa Pazi. Mpaka tunafikia hii leo tunaposoma maulidi hii ya pili, viongozi wafuatao wamejiunga na JUWAKITA. Nao ni Mama Shamsa Mwanguka, mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa kata ya Manzese, na Bi Zainabu Azani mwenyekiti wa UWT kata ya Manzese, pamoja na viongozi wengine wa jumuiya za chama. Kamati. Ndugu mwenyekiti wa UWT mkoa, baada ya kupokea maagizo ya JUWAKITA mkoa, JUWAKITA imeandaa kamati zifuatazo: kamati ya maadili, kamati ya usafiri, kamati ya uchumi, kamati ya maafa, kamati ya dini, kamati ya maendeleo, jinsia na watoto. Kamati zote hizi zinatekeleza majukumu yao kama inavyotakiwa na walivyoelekezwa. Madrasa. Ndani ya kata hii ya Manzese kuna madrasa za watoto 26 na madrasa 9 za kina mama. Nazo ni Hasanaini, Swabirina, Masjidi Karim, Darulum, Masjidi Takwa, Shamsia, Nura, Kione na Jumuiya. Ndugu mwenyekiti wa UWT mkoa, pamoja na majukumu yetu ya JUWAKITA, hususan masuala ya dini yetu ya Kiislamu. Lakini pia tunapambana na masuala ya kuwasaidia walemavu, wajane na wazee wasiojiweza, watoto mayatima na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu ndani ya kata yetu hii ya Manzese. Watu hao ni wengi kiasi cha kuzidi uwezo wetu, kwani ndio kwanza tumeanza mradi wa kutengeneza sabuni, lakini kipato chake ni kidogo, hivyo natulazimu kuchanga sisi wenyewe wanachama ili kuweza kuwasaidia wahusika. Pamoja na JUWAKITA kata ya Manzese inashirikiana pamoja na BAKWATA, tunapambana swala la maadili kwa watoto wetu, kwani hali sio nzuri kwa watoto wa kike na wa kiume kwa dini zote. Ndugu mwenyekiti, pamoja na kukueleza haya yote, kwanza kabisa tunakushukuru sana kwa kukubali wito wetu wa kuja kwenye sherehe yetu. Japo taarifa ni fupi, lakini yote hayo umeyafanya kwa kujua wewe ni mwenzetu na una hofu ya Mwenyezi Mungu. Ndugu mgeni rasmi, ombi letu sisi JUWAKITA kata ya Manzese, tunakuomba ututafutie wafadhili wa kutupatia maturubai na viti ili tufanye mradi wa kutuingizia kipato ili tuweze kutekeleza majukumu yetu kwa kazi hizi tunazozifanya. Pia tunampongeza sana Mama Samia na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri wanaoifanya, ikiwa ni pamoja na kusimamia miradi mbalimbali iliyoanzishwa na serikali yake. Mwisho tunapotakia heri na fanaka, ubarikiwe wewe na viongozi wenzako wa UWT wa wilaya na mkoa mzima wa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu awaongoze vyema kwenye kazi zenu za kuwasimamia kina mama. Wabillahi taufiki. Mayasa Shombi, katibu wa JUWAKITA kata ya Manzese, kwa niaba ya JUWAKITA kata ya Manzese.
Mashallah, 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 mama yetu ana macho mazuri kasoma. Na mimi Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam UWT, utakuwa umesikia vizuri, na naamini risala hiyo unapatiwa saa hizi. Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa Katibu anakabidhi risala meza kuu na anamkabidhi Mheshimiwa mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam. Asante sana.
Naomba kabisa.
Salamu alaikum.
Ndugu makamu mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo, naomba utoe salamu za wilaya.
Awali ya yote napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuhudhuria katika hadhara hii ambayo ni hadhara tukufu katika wilaya yetu na miongoni mwa kata za wilaya yetu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia na kumtakia rehema Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko ndani ya furaha, lakini tuko ndani ya nidhamu ya Uislamu pale tulipoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tushikamane katika yale ambayo aliyotuamrisha kushikamana nayo.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanahu wa ta'ala.
Haya pia ni miongoni mwa hayo, lakini napenda kuona watu wana nyuso za furaha, najisikia na mimi furaha zaidi, lakini nawaona wana Manzese wako vizuri, mashallah, tazungumza vizuri.
Mashallah. Alhamdulillah.
Ndugu mgeni rasmi, napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe mwenyekiti wa WT mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam, mama yetu kipenzi, mpiganaji katika dini hii, anayetaka kila jambo la Uislamu na Waislamu upande wa kina mama liende kama Allah alivyotaka.
Mashallah.
Si mwingine ni mama yetu Mariam binti Mtambo, Allah kuhifadhi. Lakini pia tunafurahi kukuona muda wote ukiwa katika uso wa furaha.
Amin. Inshallah, amin.
Falyatafadhali mashkura, mama yetu, karibu sana.
Mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye ametukutanisha siku ya leo tukiwa katika hafla hii nzuri kubwa ambayo tumeiweka sisi wana Manzese pamoja na ugeni mkuu ambao tumehudhuria hafla hii. Mimi kama mwenyekiti wa kata ya Manzese kupitia jumuiya ya wanawake Nimefurahi sana na nimefarijika kwa kweli. Wana Manzese tuko katika maadili ya kidini na tumefurahi sana. Niwapongeze kwanza, maana nafasi yangu ndio hii, ikifika huko juu sitoshika tena hii mic. Niwapongeze uongozi mzima wa JUWAKITA ambao wameshirikiana kwa pamoja na sisi watu wao pamoja wa Manzese kwa kukaa kwa pamoja kwa upendo na kulifikiria swala hili mpaka Manzese sasa hivi ni mwaka wa pili JUWAKITA inafanya shughuli kama hizi. Mwenyezi Mungu awajalie au atujalie sote, Mungu atubariki, atupe upeo na atuongoze katika maadili yetu ya dini ya Kiislamu. Tusiachane, tuzidi kuendelea na kuhamasishana, angalau inshallah kama uhai tunao mwakani tuzidi kujaa hapa pazidi. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, nimeongezana na mwenyekiti wangu wa wilaya ambao anaitwa Bi Samina Mashauri, nimkabidhi maiki hii bila kupoteza muda.
Ndugu mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wangu wa mkoa wa UWT na viongozi wote mliohudhuria hafla hii, asalamu alaikum. Niwapongeze viongozi wa JUWAKITA kata ya Manzese kwa kuandaa hafla hii kwa mara ya pili. Nawapongeza pia kwa shughuli zote mlizofanya tokea tarehe 23, shughuli za kijamii, mashindano ya Quran na watoto wamefanya vizuri, mmewapa na zawadi. Lakini pia mmefanya tukio kubwa na la kuokoa maisha ya wagonjwa wetu, tukio la jana la kuchangia damu. Muendelee na moyo huo, na tufanye pia kukemea pia na tabia mbalimbali zinazoendelea dhidi ya watoto wetu, matukio ya kikatili kwa wanawake na watoto. Lakini pia Mwenyezi Mungu awajalie mfanye kubwa na kubwa na zaidi kila miaka inavyokwenda. Mimi leo sio msemaji rasmi na hali yangu ya kiafya siko vizuri sana, lakini kiprotokali sasa namkaribisha mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam, yeye atamkaribisha mgeni wetu rasmi sasa. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana, hongereni na Mungu azidi kuwabariki.
Kama kawaida tuna kata 102 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Katika kata hii ya Manzese ipo. Katika kata 102 tuna kata 48 zinazofanya maulid. Tuna kata 70 na kitu zilizokuwa hai mgeni rasmi. Lakini kata ya Manzese katika kata ambazo zimefata maelekezo niliyoyatoa kila wilaya nilivyotembea kwa viongozi wa wilaya mpaka kata, alhamdulillah ni kata ambayo inafanya vizuri sana. Kuna kata zingine zinafanya vizuri, nayo ni mojawapo ya Manzese. Fanya vizuri sana kwa sababu wanafata yale tuliowaelekeza kushirikiana na viongozi wa serikali na kuweza kufanya mambo ya kijamii na ya kidini. Nilighumiwa kila ninapofika Manzese. Mwaka jana watu walikuwa wengi sana kwa sababu hali ilikuwa sio mbaya sana. Mwaka huu mvua imeanza mapema na sisi tunaogopa mvua, hatumuogopi Mtume Muhammad. Yuko wapi Bi Fatma Saleh? Na bibi yangu, mama yangu, mama mwalimu. Hawa ni watu wa kuogopewa na kuheshimiwa sana. Tunadharau sana wanazuoni, maalimati, wana Qur'ani. Unaambiwa mwanazuoni mmoja mwenye ilmu na wanaoswali 1000, yeye yuko daraja la juu. Niona kazi kubwa yao. Sasa tufike mahala tuwaheshimu maukti wetu, wanazuoni kama kina mama zetu wenye kutufundisha tunaofuata nyayo zao.
Kina mama mwalimu pamoja na Bi Fatma Saleh na wengine nisiwatambua waliokuwepo hapa Manzese. Jamani, tuwathamini. Anaweza kuja Mariamu Mtambo kule akafatwa akapokelewa pochi, lakini mama mwalimu anademadema anademadema, mnashindwa kwenda kumpokea. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam siwezi kukubali kuona maadili yanaporomoka, kuanzia kwa wazee wetu ambao wametulea malezi makubwa mazuri. Hata akiwa hana ilmu, midhali ni mtu mzima, anatakiwa kuheshimiwa. Sikwambii akiwa na ilmu. Kwanza tufate maadili ya wazazi wetu waliotufundisha. Tufike mahala tulipokosea, basi tusifanye makosa tena, ili watoto wetu nao wasiweze kukosea. Na tufike mahala tunapopatia watoto wetu waweze kupatia zaidi na kufanya vizuri zaidi, na tuweze kufata nyayo za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kiufupi, mie sio kazi yangu ya kutoa mawaidha. Toa mawaidha katoa mawaidha. Mimi nahimiza, na nafikiri hapa tuna mgeni rasmi ambaye naye atatupa habari za mkoa wa Dar es Salaam, atatueleza, na mgeni rasmi na ambaye msomi wa Qur'ani. Karibu. Mwenyezi Mungu atakuhifadhi katika uongozi wako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abi Talib, wassalatu wassalamu amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asante sana mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo, mwenyekiti wa JUWAKITA wa wilaya pamoja na wakata, na mwenyekiti wa UWT wa kata hii ya Manzese. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetujalia sisi sote uhai na uzima na kuweza kuwepo siku ya leo. Niwashukuru JUWAKITA kwa upendo mliokuwa nao na kuweza kuleta barua yenu kuniomba kuwa mgeni rasmi katika hadhara hii. Nilikuwa nina ratiba nyingi, lakini nilisema ratiba zote nitazivunja, leo hii nitajumuika na kina mama wenzangu wa Kiislamu. Niwapongeze sana. Mnafanya jambo ambalo niseme ni jambo la mitume. Tunapopeana mawaidha tunakumbushana, tunaamrishana mema, tunakatazana mabaya, njia ili tuweze kunyooka katika njia iliyo sahihi. Lakini pamoja na hayo niwapongeze JUWAKITA kata hii ya Manzese. Mlianza na utekelezaji kwa kuanza na mashindano ya Qur'an, Hifdhul Qur'an, mkaja katika zoezi zima la kuchangia damu, na leo mkahitimisha kwa kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni wachache wanaokuwa na maono haya, wafanye jambo ili waweze kugusa jamii moja kwa moja. Niwapongeze sana. Na siku zote kidogo unachotoa Mwenyezi Mungu anakuzidishia zaidi. Hata kama huna lakini uliyekania, jua tayari katika mkoba wako una hazina. Mmejitahidi, mmeandaa hii hadhara, mkasema kwamba bajeti ilikuwa muweze kupata bima za watoto 20, mmeweza kupata bajeti ya bima ya watoto 5. Lakini JUWAKITA ilivyoanza, mmesema ilianza mwaka jana 2021. Mlianza na ziara ya kupita kwenye misikiti pamoja na kutambua madarasa za kina mama ili kuweza kuwahamasisha kuweza kupata uongozi na madarasa hizi ziweze kuwa hai. Lakini pia mna ushirikiano mzuri na serikali na kamati zimeundwa. Niwapongeze kwa hilo. Kuna kamati ya maadili. Kamati ya maadili ndio moyo wa JUWAKITA, ikifuatiwa na kamati ya uchumi. Hatuwezi kukusanyika hapa kama uchumi hauko stable. Hatuwezi kukusanyika hapa kama maadili hayako stable. Kamati ya uchumi Na kuomba mwenyekiti wa mkoa, utakavyopendezewa, wape semina elekezi, watafute wabunifu wa miradi ya aina mbalimbali, ili badala yake mkitaka kuandaa event kama hii muanze kupita na kuomba kwenye bakuli. Badala yake mradi utakaokuwa unazunguka ndio utakaokuwa unaendesha shughuli mbalimbali za JUWAKITA. Mnahitaji kuwa na semina za miradi, semina za ujasiriamali, na zipo nyingi na ziko mbalimbali, lakini pia muwe na uthubutu, maana kamati zilizotengenezwa zinatakiwa zichakarike, ziwe hai. Unaweza ukaunda kamati iko mfukoni au iko kwenye maneno. Mimi niko kwenye kamati, jiulize umefanya lipi katika kamati yako? Hakuna. Tumeelewana vizuri jamani kina mama? Hizi kamati zinatakiwa ziwe hai na lazima zipimwe. Muwe na strategic plan, tunaita mpango mkakati na action plan, kwamba tumepanga kamati hii ndani ya mwezi mmoja tunabuni miradi 1, 2, 3. Mwisho wa mwezi lazima mfanye evaluation, mfanye monitoring. Je, mradi upo? Na kama haupo, kikwazo kiko wapi? Ni nani kasababisha tusiweze kufikia? Tunatakiwa twende wapi na wapi na wapi ili kufikia lengo? Kata ya Manzese mna kiwanda cha Bakhresa? Kiwanda cha Bakhresa kiko kata ya Manzese? Ni mdau? Kiwanda
Kiwanja, yani open space.
ni open space, lakini mna wadau wengi kata hii ya Manzese. Ndivyo? Kata ya Manzese mna diwani, diwani yupo na mna wadau wa aina mbalimbali. Namba moja, napenda sana na kila mahali nitakapoenda niwafundishe, kabla huja step kutoka nje kuomba mdhamini aweze kukusapoti, anza na watu uliokuwa nao ndani. Unafanya biashara ya juisi, unaanza ndani ya familia kuuza juisi. Mtoto wa shangazi na mjomba nauza juisi. Then ndio utaenda kwa jirani, utaenda kwa jirani, utavuka, utatoka kwenye kata ya pili, jirani, wilaya, mkoa, taifa. Kwa hiyo nikiitizama Manzese kuna wadau wengi kweli kweli, na mmesema mna mashirikiano mazuri, na mara nyingi muweze kufikia malengo yenu lazima muwe na mpango mkakati. Kama huna mpango mkakati, huwezi kujua utekelezaji umefanyika, huwezi kupima kama mmeachieve hiyo objective mlioiweka, lengo mliloliweka. Kwa hiyo nyinyi kila siku mtakuwa mnapiga mark time, tunakwenda tunarudi, tunakwenda tunarudi. Mwisho wa siku mnaanza kutupiana lawama, kamati fulani haikusimama, kamati fulani haikusimama. Kwa nini? Kwa sababu kila kamati inatakiwa ipewe majukumu yatakayopimwa ili tuweze kuona kwamba kuna mabadiliko. Nategemea 2023 tunakuja na mambo ambayo yatatubadilisha. Tukija kukutana hapo mnajadili sasa hivi tuna miradi 4, 5, 6 ndani ya kata ya Manzese, na alhamdulillah wakina mama tumejaliwa. Tunaweza tukaanza mradi kwa kupitia kwenye mifuko yetu. Tujiulize, sare tuliovaa tumeishonesha kwa shilingi ngapi? Kitambaa tumenunua shilingi ngapi? Mtandio wangu mweupe niliovaa, makeup nilienda nayo saluni shilingi ngapi? Mnanifahamu? Ni kitu kidogo, lakini hichi kidogo kipeleke sehemu ambayo itakuwa productive, kwamba bana hiki kinazalisha. Lakini unaweza ukachukua pesa ukaiweka mahali ukanunua sukuna na kokoko, kila ukitizama mimi viatu vyangu bei ghali vimetoka Uturuki 80,000 hivyo, imekusaidia nini? Umevaa, umerudi, umeiweka. Lakini 80,000 ungeingiza kwa mradi ikazalisha zaidi ya 80,000, unaenda katika level nyingine. Tumeelewana kina mama? Takbir. Takbir. Lakini pia kuna kamati ambayo ni maendeleo ya jinsia ya watoto. Nafasi zilizopita mwanzoni, viongozi waliotutangulia mbeleni walimuomba Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia madarakani, tunaomba uturudishie Wizara ya Ustawi wa Jamii na Maendeleo ya Watoto na Wanawake. Na mama ni msikivu, akarudisha wizara chini ya Dr. Gwajima. Wizara hii ina mipango mbalimbali kuhakikisha kwamba masuala mazima ya jinsia na watoto, ukatili wa kijinsia na mambo mengineyo yote yamefanyiwa kazi. Wamekuja na mikakati ya aina mbalimbali. Jambo la kwanza, tuna madawati yanashughulikia aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia. Ukatili huu hawafanyi kwa watoto tu ama kwa wanawake, hata wanaume wanakatiliwa. Mtu kanyimwa nyumba wiki nzima, sio ukatili ni nini? Ukiliza nini hajapewa hela ya kurejesha kikoba, inamuhusu?
Wakati ukiingia uliagana naye? Yaani twende katika mazingira ambayo tuone ule uhalisia. Lakini nature ya wanaume huwa hawazungumzi, anakufa nalo kwenye nafsi, si ndivyo? Mwisho wa siku nakuta mtu amezima, huyu alikuwa amelala amepotea. Amepotea wapi? Amerundika vitu ndani ya nafsi yake, mwisho wa siku ameshindwa kuhimili. Sasa hivi tuna changamoto tunaita magonjwa ya afya ya akili. Unaweza kukuta mama uko naye unazungumza naye, lakini anapiga mahesabu, anajumlisha, anatoa, anachovizungumza anajua mwenyewe. Hujaenda kuobserve ukakuta umekaa mahali unakuta watu wanaopita barabarani, wewe tafuta tu mahali, tulia tu, simama. Unakuta mtu anazunguka anazungumza mwenyewe kichwani. Kwa nini? Ana mambo mengi yamemsulubu, amekosa ni wapi ninaenda kuyazungumzia. Hivyo basi katika hii kamati ya jinsia ya maendeleo ya jinsia na watoto, turudi kwenye madawati. Kuna mabaraza ya aina mbalimbali yameundwa ya kusaidia watoto. Kwa binti anamiliki smartphone, hujawahi kuichunguza hata siku moja na hujui kaitoa wapi, lakini kwa sababu anakuletea pesa ya dera na ushungu, umetulia. Mtoto wa kiume anaondoka toka asubuhi, magharibi namkuta yuko mtaani, anarudi nyumbani saa 4 usiku, humuulizi. Unazalisha panyarodi, unazalisha dadapoa, unazalisha kila aina ya changamoto ya malezi katika hii jamii. Pamoja na kwamba tumeambiwa tuwe vizuri kiuchumi, lakini jukumu la kwanza la mwanamke ni kulea familia. Hilo jukumu tumemwachia house girl, ndio anayepambana. Na tukaona house girl hatoshi, tukapeleka shule za boarding. Huyu mtoto akisharudi shule ya boarding, unaona pia anakuchosha akili, nenda kasalimie kwa bibi. Uongo? Tujiulize sisi hapa, watoto wetu wangapi wako kwa bibi? Alivyorudi shuleni, umekaa ukazungumza naye, ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo huko shuleni? Hapana. Mama utatoka, utarudi, mimi niko busy natafuta, hakikisha sasa hivi maisha sasa hivi ni kusaidiana. It's okay, no problem, mnasaidizana. Lakini jukumu lako la kwanza unalotakiwa kulifahamu ni malezi ya familia yako. Kwa tunapozungumzia changamoto za malezi, wamama turudi tukavae viatu vya ulezi. Hakuna atakayelaumiwa. Unakuta kwa mfano baba ana familia 1, 2, 3. Mashallah, dini yetu imeturuhusu oa wanne, mathna, thulatha wa arba, sheria ya dini imemruhusu. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba baba inabidi ashikishwe adabu kwa sababu ameoa. Unaacha kushughulika na wanao katika malezi, unasema namkomoa baba. Miaka 10, 15 ijayo mbeleni baba hajakomoka kwa sababu ameenda kwenye nyumba nyingine. Watoto wako wamepoteza direction. Kwa mfano, unaweza ukuta kuna nyumba wanaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, Idi mpaka Idi. Uongo eh? Kwa nini? Tunaambiwa katika kitabu kitukufu ya kwamba anayeshikamana na ibada akaswali swala tano siku zote, swala humwepusha mja na mambo maovu na machafu. Mmenipata? Swala huswali, istikhari hufanyi, uko bize. Ujiulize uko bize na nini? Tunatakiwa tuwe bize na ulimwengu, lakini tuwe bize na kuweka hazina sisi baada ya kufa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kitabu chako unaenda kikupokea. Je, umewekeza ama umuflis? Tumeelewana kina mama? Naomba nihame, nilikuwa nazungumzia malezi, naona mada imenipenda zaidi kwenye malezi. Narudia tena ndugu zangu, niwapongeze sana JUWAKITA kata ya Manzese, mmeweza kubuni mradi wa sabuni, lakini mmesema mradi huu bado unasuasua, si ndivyo? Lakini ningeuliza vitendea kazi, mmefanya market research? Yaani unapoenda kufanya mradi wa sabuni unaangalia soko langu ni kina nani walionizunguka. Kabla hujaanza biashara, kitu cha kwanza lazima ufanye utafiti, kuna soko? Kwa hiyo unaweza ukakuta mmeanzisha mradi wa sabuni, kuna watu zaidi ya 30 wanafanya mradi wa sabuni. Tumeelewana? Kwa hiyo kabla hujafikiria kwamba ninakwenda kufanya mradi huu, fanya utafiti kuhusiana na soko. Bidhaa zangu mimi ninamuuzia nani na price ipi ambayo nimeiweka, lakini je, iko katika ubora gani?
Tumeelewana eh? Kwa hiyo mwisho wa siku sasa unasema huu mradi unasuasua, lakini narudia tena, wakati huu unauanzisha huu mradi, una business plan ya huu mradi? Viongozi wa wilaya JUWAKITA na kata mtanijibia. Business plan ya mradi ipo? Au tulikaa tukapiga story tukasema jamani, twendeni tukatengeneze mradi huu. Mradi ninapouona sabuni sasa hivi nimelipa, tutaenda SIDO, tutaleta mwalimu atafanya 1 2 3, lakini mwisho wa siku mshachukua pesa nyingi mmewekeza kwenye vifaa, mradi umekwama. Hiyo ni hela imelala. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kuna haja tena ya kwenda kureview miradi yetu ambayo tumeifanya, na kule mmeunda kamati. Maana yake ni kwamba kamati inakuja na mawazo kwamba tumefanya hapa kwa haraka haraka utafiti kata yetu ya Manzese, tukifanya mradi 1 2 3 utatuvusha hapa. Kwa hiyo ni jukumu la kamati, kamati ya uchumi, ili kuweza kuvuka katika miradi. Lakini pia mmesema mna mradi wa maturubai na viti, si ndivyo? Au ndio unataka uanzishwe? Huu ni mradi ambao unataka uanzishwe. Swali litakuja, mmeshafanya utafiti? Ni dimandi ya watu ambao wanahitaji mradi wa viti na maturubai. Angalia kata ya Manzese ina kumbi ngapi, utakuwa unakodisha kwa kina nani? Wenzako ambao wanafanya biashara hii hii ni wangapi? Ni vikundi vingapi vina mradi wa maturubai? Unaweza ukakuta ukaanzisha mradi, lakini kuna kikundi tayari kimeshateka soko. Unataka maturubai, nenda kwa Mama Maria Mtambo. Unataka viti, nenda kwa fulani, ameshahozi soko. Mmenipata? Kwa hiyo badala yake unachotakiwa, angalia, ushafanya utafiti, fanya kolabo na mwenzako. Bana, sikiliza, mimi najua mwenzangu umefanya mradi huu, umekaa huu na huu, hebu niambie changamoto za huu mradi zikoje? Hapa ninatoboa, umekumbana na yapi? Kwa sababu siku zote wale waliofanikiwa wanatuonyesha saidi moja ya mafanikio, hawatuambii huku nyuma kwamba wamepambana na vitu gani. Ni kama vile tunavyoona historia ya mradi wa matikiti na mapapai, ingiza milioni 20 utazaa milioni 60. Hakwambii kuna ukame, hakwambii kuna wadudu, hakwambii kuna vibaka wamevamia shamba wakavuna matikiti usiku wa manane. Hizo zote hakwambii. Yeye anakuambia ile outcome kwamba nimepata faida milioni kadhaa, lakini hakwambii amefeli mara ngapi. Kwa hiyo mara nyingi tukiwa tunashughulika na hii miradi, twendeni tuifanye miradi ya kisomi. Tumefahamiana? Lakini siku zote tutakuwa sisi kazi yetu ni kwenda na kurejea nyuma, kwenda na kurejea nyuma. Jambo lingine ambalo nataka nilizungumzie, madarasa zetu za kina mama. Ukhti Ubaida ametupa somo. Aliye na daraja ya juu zaidi katika pepo ya Mwenyezi Mungu ni yule mwenye elimu. Wanawake, najua tuna majukumu mengi, lakini tujitahidi kutafuta elimu. Sallallahu ala Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naomba niishie hapa.
Nyota mlango wa 4 na qiyam kabisa.
Wasallimu wa barik alayhi. Walamma tamma min hamli shahran shahran ala mashhuri laqwa jomba wa baba yake ni banadi na jari taifa lake kuliko mukhusu kikeni babu ya Hashima. Wa makatha fi msharan saqima yuanuna sukma wa shakwa. Alikapo kwa muda wa mwezi mzima na alimgonjwa maradhi yamemueghama, wakashughulika hiyo ya kuzaa kwake. Mama wa Mtume, jamii ya wanawake, mwana Mariamu na Asia na wenze wake, mahuru laini wametoka kinani sallallahu ala Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Nabii salamun alaika, salamun Salamun alaika ya Rasul.
Ninukishe vyema ya Ilahi Mola, kaburi la Bwana lizidishie kila kinukiacho uzuri na utukufu, anazoni rehema na salamu watu wa karima.
ثم طوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامي ومرمى وطول
Ngamia kidogo.
Tunaenda kwenye shughuli, tumechelewa.
Safara sikiza.
Allahumma salli ala Ali.